Ambayo yataweza kuleta ahueni kwa mwananchi wa Maswa. Ndugu zangu, kwa nini tunazungumza maneno haya? Maisha ya mwananchi wa Maswa, tunahitaji tupate wawakilishi ambao wataweza kuwa na uchungu na Maswa, ambao wataweza kuisemea Maswa, ambao wakienda bungeni uchungu wao utakuwa ni juu ya Maswa. Lakini changamoto kubwa tulionayo ndugu zangu wananchi wa Maswa, hata yule ambaye amepita juzi kwa upande wa pili, sidhani kama ana dhamira ya dhati ya kuweza kuwapigania wana Maswa. Kama angelikuwa na dhamira ya dhati ya kuwapigania wa Maswa, asingeweza kutumia hela nyingi kiasi hicho. Muulizeni zile fedha zote alizotumia ni namna gani atazirudisha. Tunahitaji mbunge aende bungeni aweze akawapambanie wana Maswa.
Nilikotoka, nimetoka kwa ajili ya mtazamo tu. Wengine wanataka tuingie uchaguzi, wengine wanataka tuingie uchaguzi. Mimi ndoto zangu bado hazijafika. Leo na miaka 40, uniambie nije nigombee 2030, naelekea kwenda kupata wajukuu, nitakuwa nimezeeka. Inatakiwa tuandae vijana watakaoweza kulikomboa taifa hili. Mimi nina machungu sana na wana Maswa. Leo kaka zangu wanahangaika na foleni ya maji hapo, umeme unakatika katika, ajira ni ngumu, vijana wanahangaika, vijana wamekuwa bodaboda. Unamkuta mtu ana digrii yake, lakini leo ni bodaboda, ajira hakuna. Wana Maswa, tunaombeni tubadilishe. Kama sisi tulivyobadilisha, ni kubadilisha shuka tu. Kwa hiyo sisi tunaomba tubadilike, tuondoe CCM madarakani wilaya ya Maswa. CCM imetosha.
Waambie.
Wana Maswa, katika watiania wote wa jimbo la Maswa Mashariki tuko 6. Kati ya watu 6 na mimi nimo. Nimetangaza nia ya kugombea jimbo la Maswa Mashariki. Ninautaka ubunge wa Maswa Mashariki.
Tunakuangalia wewe wa kwanza.
Nikasimame niwasemee wana Maswa, ninaweza. Kwa James Kija Mahangi.
Hapo hapo baba.
Mimi nilikuwa mwenyekiti wa wilaya hii ya Maswa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini kwa nini leo niko hapa kwenye CHAUMMA? Kumekucha CHAUMMA kwa sababu Chadema kimezuiwa kufanya uchaguzi, kuingia kwenye uchaguzi.
Moto moto.
Hatuwezi tukaiachia Chama cha Mapinduzi kipite bila kupingwa. Ukiangalia maeneo yote,
Wana shida watu.
ukiangalia wakulima tabu, ukiangalia wafanyabiashara tabu, ukiangalia watumishi tabu, ukiangalia wafugaji tabu.
Hela zao
Lengo bagosha na kila sisi tena bagosha.
Yaya mheshimiwa.
Yani ili pei pepa we.
Tutalajunya.
Ndugu zangu, tumeamua tuingie kwenye uchaguzi. Hatuwezi kumwachia CCM.
Lazima tupambane naye.
Kwa sababu CCM ukimwachia anakoma mpaka na ukoko. Tushirikianeni pamoja. Wale wenzangu tuliowaacha kule Chadema.
Huko huko.
Kila eneo hakuna barabara.
Nawaambie huko huko kabisa wachokonoe.
Maji tunakunywa maji machafu Maswa.
Kabisa mzee.
Maji tunayopata Maswa ni ya Maswa, hayatoki ziwa Victoria. CHAUMMA sera yake ikiingia madarakani, na hata mimi nikija kunichagua kwa mbunge, endapo nimetia nia sasa hivi na kuomba bunge. Tunakumbuka 2020 hapa nilimuosha yule bwana, tunakumbuka. Hatuwezi kuachia hivi hivi. Tutengeneze mbinu zetu za maji ya usalama, watu wanywe maji salama, magonjwa yapungue.
Ya wale ambao mnifahamu, nataka nizungumze kwa uchache sana, huku nikitambua hotuba zote zilizotangulia mbele yangu. Hongereni sana viongozi mliomaliza kuzungumza. Ndugu zangu wana Maswa, naomba muelewe dhumuni la mkutano wa leo hapa Maswa. Malengo na madhumuni ya mkutano wa siku ya leo ni kuitangaza CHAUMMA, ni kukitangaza Chama cha Ukombozi wa Umma. Nikishasema kukitangaza Chama cha Ukombozi wa Umma, nitaeleza mambo ya msingi machache. Jambo la kwanza, tunaendelea kuhabarisha umma kwamba Chama cha Ukombozi wa Umma sio chama kigeni, ni chama kipo kwenye miongozo ya vyama vya upinzani hapa nchini. Kwa hiyo hiki chama kipo, lakini kilikuwa na changamoto moja, kilikuwa hakijashushwa huku chini. Kwa hiyo tunapozungumza Chama cha Ukombozi wa Umma, watu wanaona kama ni chama kipya. Kwa hiyo naomba wana Maswa, tunaposema kukitangaza Chama cha Ukombozi wa Umma leo, tuelewe kwamba chama hiki kilikuwepo, lakini hakikufanikiwa kuja huku chini, kilibaki taifa. Sasa basi, yametokea yaliyotokea. Miongoni mwetu, nikianza na meza kuu, wengi wetu wote tulikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tulikuwa kule asilimia kubwa, ukianza na Maswa na taifa zima kwa ujumla, asilimia kubwa ya watu tulioko CHAUMMA sasa hivi ni wale tuliokuwepo Chadema. Sasa basi, naomba niwaeleze wana Maswa mambo ya msingi yafuatayo. Kwa nini asilimia kubwa tuko CHAUMMA tuliotoka Chadema? Wanasema no reform, no election. Wengine wanasema muda wa sasa hivi sio wa kusema no reform, no election. Wanaosema no election wanasema awali ya mwanzoni walikuwa wanasema hatutasusia uchaguzi bali tutazuia uchaguzi. Kwa hiyo katika kushindana tuliulizana maswali kwamba hatutasusia uchaguzi lakini tutazuia uchaguzi. Shida ilikuja hapa kwamba tunazuiaje uchaguzi? Tulieleza kwamba tutalala barabarani, na sisi tukatafakari tukasema taifa letu halijafikia kwenye hatua ya kulala barabarani, kwa sababu yapo majaribio mengi ambayo tumeyafanya, yakiwemo maandamano. Maandamano yako kisheria, lakini pamoja na kuitisha maandamano, Watanzania walikuwa wanajitokeza kwa shida kuandamana. Sasa ilipokuja swala la kulala barabarani, hapo ndo tulitofautiana kwamba halitawezekana, na swala la kutoenda kwenye uchaguzi vile vile halitawezekana, kwamba lazima twende kwenye uchaguzi.
Tukashiriki uchaguzi kwa misingi ifuatayo. La kwanza, hakuna kubishania kwamba sheria za nchi yetu hasa za uchaguzi wote tunakubaliana kwamba ni mbovu, lakini tulifanya rejea ya masuala kadha kwa kadha, tukianza na uchaguzi wa 2015. Chadema ilipeleka wabunge 72 kwa sheria hizi hizi mbovu, lakini pia tuliangalia madhara ya kususia uchaguzi, tukakuta 2019 Chadema ilisusia uchaguzi wa serikali za mitaa, jambo ambalo lilitusumbua kama chama. Matokeo yake tulirudi kuungana na CCM, hata yale ambayo hayajui kusoma na kuandika yalituongoza. Kwa tuliona hayo madhara. Sasa tukasema ili tudai mabadiliko ya sheria, la kwanza twende tukashiriki uchaguzi wa 2025 tupate